Nimezaliwa kwenye maeneo ambayo ilikuwa mimi wakati nasoma nikiwa darasa la pili, ukiokota fedha iliyodondoka unaipeleka kwa mjumbe, kwa sababu unajua kabisa hiyo pesa ukiitumia, sio unaipeleka kwa mjumbe kwa sababu ya uaminifu, lakini ukiila utakutana na mauzauza ambayo hayajawahi kutokea. Na huwa ninapohubiri na kuzungumza neno la Mungu ninapataga hasira kidogo kwenye hayo mambo, kwa sababu ni mambo ambayo yameyagusa pia maisha. Mama yangu mdogo mimi wa kuzaliwa na mama yangu akiwa binti aliwahi kuchumbiwa na kijana miaka hiyo huko vijijini, akachumbiwa na kijana ambaye yuko mjini na anafanya kazi kwenye kiwanda fulani. Lakini akatokea mzee mmoja aliyekuwa mshirikina sana, akamhitaji, akamwambia, akatuma wajumbe kwamba anahitaji kumuoa. Mama yangu mdogo akajieleza kwa heshima na nidhamu kwamba huyu ni mchumba wa mtu amechumbiwa. Lakini yule mzee alisema, mimi nilitoa hiyo taarifa kama wajibu tu, lakini najua huyo ama anataka au hataki atakuja mwenyewe. Kweli kwa kusikitika kukubwa sana, baada ya muda mfupi mama yangu mdogo alitoka usiku akiwa anapiga kelele na underwear, akaenda kuolewa na baba mwenye wake watatu, yeye akawa mke wa nne. Nichukue nafasi hii kipekee sana kuwasalimia watazamaji na wasikilizaji wa NYTV. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Kassian Alois Mwenyasi. Ninachunga kanisa linaitwa City Light International Tabernacle, lipo sehemu inaitwa Kinondo. Kinondo ni katikati ya Bunju A na Madale, ni kata ya Mabwepande. Kwa hiyo hapo ndipo ambako ninapatikana na chunga kanisa la TAG. Mahali hapo ni kanisa changa, lakini tunamuona Mungu sana akiendelea kutupa neema na kutupigania kipekee sana. Ninaye mke mmoja anaitwa Victoria, ambaye kimsingi kwenye huduma na yeye ni mchungaji kwa huduma. Amekuwa baraka sana na Mungu ametujalia watoto watatu, wote ni wa kiume. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Alois, mtoto wetu wa pili anaitwa Jaden, na mtoto wetu wa tatu anaitwa Jasiel. Nichukue nafasi hii kipekee kushukuru uongozi wa NYTV kwa ajili ya madhabahu hii ya baraka sana inayoendelea kuwafikia watu wengi na kukutana na haja mbalimbali za maisha yao. Nijitambulishe kidogo ili tuweze kufahamiana. Ni mchungaji wa hapo kama nilivyokuelezea Kinondo, na huu ni mwaka wetu wa pili sasa. Lakini kabla ya hapo nilikutana na Yesu miaka kadhaa iliyopita nikiwa Morogoro mjini. Yesu alikutana na mimi nikiwa kijana kabisa mdogo wa miaka 23. Nikayasalimisha maisha yangu kwa Bwana Yesu. Kanisa moja la Morogoro mjini linaitwa Mazimbu TAG kwa Askofu Salvatore Dafi, ni baba yangu pale niliokoka miaka hiyo. Kwa neema ya Mungu nilikaa miaka kadhaa, lakini nikaja jijini Dar es Salaam, na nilipofika Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu ya kazi, nikafika kanisa la TAG Kinondoni kwa Askofu Rogati Zakayo Swai. Lakini mimi pia nimezaliwa, wazazi wangu asili yao ni Morogoro, japo asili wanatokea Handeni, lakini ni wahamiaji Morogoro, maeneo ya Mvomero huko Tuliani. Mimi ni mtoto wa nne kuzaliwa kati ya watoto 9 kwenye familia yetu, watoto watano wakiwa wa kiume na watoto wanne ni wa kike. Mimi ni mtoto wa nne kuzaliwa, na kwa neema ya Mungu mpaka sasa kwenye familia yetu mimi nimepata hiyo neema ya wokovu, na nina mdogo wangu mwingine wa kike pia amepata hiyo neema ya yeye kumjua Yesu. Na ninatamani ufahamu, nimezaliwa na kukulia maeneo ambayo yalikuwa na vitisho vingi sana vya mambo ya uchawi na ushirikina. Nimezaliwa kwenye maeneo ambayo ilikuwa mimi wakati nasoma nikiwa darasa la pili, ukiokota fedha iliyodondoka unaipeleka kwa mjumbe, Kwa sababu unajua kabisa hiyo pesa ukiitumia sio unaipeleka kwa mjumbe kwa sababu ya uaminifu, lakini ukiila utakutana na mauzauza ambayo hayajawahi kutokea. Na huwa ninapohubiri na kuzungumza neno la Mungu ninapataga hasira kidogo kwenye hayo mambo, kwa sababu ni mambo ambayo yameyagusa pia maisha. Mama yangu mdogo mimi wa kuzaliwa na mama yangu akiwa binti aliwahi kuchumbiwa na kijana miaka hiyo huko vijijini, akachumbiwa na kijana ambaye yuko mjini na anafanya kazi kwenye kiwanda fulani. Lakini akatokea mzee mmoja aliyekuwa mshirikina sana, akamhitaji, akamwambia, akatuma wajumbe kwamba anahitaji kumuoa. Mama yangu mdogo akajieleza kwa heshima na nidhamu kwamba huyu ni mchumba wa mtu amechumbiwa. Lakini yule mzee alisema, mimi nilitoa hiyo taarifa kama wajibu tu, lakini najua huyo ama anataka au hataki atakuja mwenyewe. Kweli kwa kusikitika kukubwa sana, baada ya muda mfupi mama yangu mdogo alitoka usiku akiwa anapiga kelele na underwear, akaenda kuolewa na baba mwenye wake watatu, yeye akawa mke wa nne. Ninatangulia kukuambia haya ili ujue Yesu hawezi kushindwa kuingia eneo lolote na kuwaokoa watu. Katikati ya mazingira hayo, katikati ya jamii ya watu wa namna hiyo, Yesu ametutoa huko. Ndio maana tunapoamua kumtumikia na kumpenda, acha tumpende Yesu kwa sababu tunajua aina ya mazingira tuliyotoka, tunajua maeneo gani tumekabiliana na vitu gani, lakini pamoja na mambo hayo yote, uko mkono wa Mungu anayeishi anaendelea kuokoa na kuponya. Na miongoni mwa waliokutana na hiyo neema kwenye kutoka kwenye jamii za namna hiyo ni mimi ninayekutaka kukuhubiria hapa, Mchungaji Kassian Alois Mwenyasi. Natokea kwenye jamii ya namna hiyo, lakini nilikutana na Yesu tena nikiwa nawachukia walokole. Yaani miongoni mwa watu ambao sikuwa napenda kuwasikiliza waliokuwa wanaongea ongea habari za neno la Mungu. Nilikuwa na dini yangu nzuri, najivunia dini yangu. Lakini pamoja na mambo hayo, nilisema ngoja nilitafute neno la Mungu vizuri. Nilipolisoma neno, niliona namna lilivyopungua, likasema na moyo wangu, nikaenda kujisalimisha mwenyewe, nikamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nilipookoka nikiwa Morogoro mjini, Mungu alinipa neema. Nilikuwa natumika kanisani, nikawa kiongozi wa kwaya. Lakini kadri nilivyoendelea, baadaye ilitokea neema. Nilipata kazi tena nayo kwa namna ya muujiza, kwa sababu sikuwa na qualification, sikuwa na vigezo vinavyokidhi. Lakini ikatokea neema, nikapata kazi taasisi moja hapa Dar es Salaam. Nikaja hapa Dar es Salaam nikaanza kazi, lakini nikaanza kuabudu TAG Kinondoni na kulelewa na baba yangu Askofu Rogati Zakayo Swai. Wakati niko Kinondoni nimeendelea kuabudu, nikawa ni kiongozi wa vijana. Sisi kwenye mfumo wa kanisa letu kuna viongozi wanaokuwepo wa jimbo, lakini kuna sehemu ya katikati hapo tunaita section au sehemu, halafu kuna kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo nikawa ni kiongozi wa vijana wa sehemu ambayo maana yake inachukua makanisa kama 15 16 hivi. Nikiwa hapo ndipo ambapo Mungu alianza kuachilia neema ya utumishi wangu. Nilikuwa niko na vijana nikiwaongoza, lakini nikawa naanza kupata mialiko ya huduma mbalimbali, kwenda makanisa kadha wa kadha kuhubiri, semina za ndani pamoja na mikutano ya Injili. Na hata nikiwa hapo Kinondoni nimetumika sana kanisani kwangu. Kuna wakati tulikuwa tunafanya mikutano ya mitaa, nikawa ni miongoni mwa watu wanaowekwa kuhubiri mikutano ile, na tukamuona Mungu akiendelea kutuinua na kuendelea kukuza huduma ambayo ilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo kadri nilivyoendelea na wakati nafanya kazi, baadaye nilisikia wito ndani yangu wa kumtumikia Mungu. Na hata maeneo yangu ya kazi nilimuona Mungu sana, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hospitalini. Pale hospitalini pia nilimuona Mungu akinitumia. Nilikuwa na ratiba yangu ya kupita kufanya maombezi kwa wagonjwa. Nilimuona Mungu akiwaponya watu waliokuwepo kwenye ratiba, wengine ya kwenda theater. Mkono wa Mungu ukawafanyia mambo makubwa, wakapona na wakatoka. Nilimuona Mungu akiwafanyia watu vitu vikubwa mno wakiwa pale, nikiwa anafanya kazi pale hospitalini. Lakini baadaye wito ulipoendelea kukua, ndipo nilipowashirikisha viongozi wangu. Kwa hiyo kuna wakati ilibidi nimuage baba yangu baada ya kukaa naye miaka mingi sana. Mzee Swai aliniruhusu kutoka Kinondoni kuja Mbezi Beach. Mbezi Beach kwa mchungaji Robert Hillary nikakaa kama mwaka mmoja. Ndipo ilipotokea neema, kanisa jipya lilifunguliwa la TAG.
Na wakaona ni muhimu wapate mtu wa kulisimamia. Kwa hiyo lilipofunguliwa hilo kanisa na idara ya uinjilisti, kwa neema ya Mungu, kati ya watu wengi ambao walitakiwa kulisimamia, kula ikaniangukia mimi. Niliposhirikishwa nikawa kwenye maombi kumwomba Mungu pamoja na mke wangu, tukapata amani mioyoni, tukasema tutasimamia kazi hii ya Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa tuko hapo, ni mwaka wetu wa pili, tunaelekea mwaka wa tatu. Tunamuona Mungu akitupa neema na Mungu anaendelea kuikuza ile kazi changa na hatujapungukiwa. Tunamuona Mungu akiendelea kututendea mambo makubwa ya ajabu. Na hata hapo kwenye huduma kwenyewe tumemuona Mungu akitushangaza. Tulikutana na watu ambao nilishakutana na baba ambaye alikuwa ana kidonda cha miaka 3 hajawahi kuvaa kiatu. Mguu umechimbika kiasi ambacho kwa miaka yangu mingi nimekaa hospitalini zaidi ya miaka 10 na lakini nilipokitazama kile kidonda nilikuwa ninaogopa. Lakini tuliomba na yule baba na kumtia moyo, akakata shauri akampokea Yesu. Akanipa shuhuda za ajabu. Yule baba alikuwa na kidonda ambacho hakiponi. Siku moja anasema alitokea nyoka anamfukuza, halafu akagonga kwenye kile kidonda. Alipogonga kwenye kile kidonda akazimia. Akabebwa na majirani na familia yake wakamkimbiza hospitalini. Walipomfikisha hospitalini akawekewa dripu za dawa, maji na nini. Mungu akampa neema akamnusuru. Lakini tulipofika tukamuongoza sala ya toba, tukawa tunaomba naye na kumpa maelekezo yapasayo. Mungu aliachilia neema ya ajabu sana kwa yule baba. Mungu akamponya kile kidonda, akaanza kuvaa kiatu. Kwa hiyo neema ya Mungu ilimtembelea na kufanya mambo makubwa ya ajabu. Natamani tu kusema ninapoendelea kwamba yawezekana ninapozungumza nazungumza na mtu huko mahali umekata tamaa, hauoni mwelekeo, hauoni njia. Mfululizo wa hivi vipindi ambavyo nitakuwa ninaendelea navyo, ninaomba ukae mkao wa kuvipokea. Kuna kitu ambacho kwa kadri utakapokuwa unaendelea kusikiliza mahubiri na mafundisho haya, Mungu kuna mahali atakutoa. Mungu kuna mahali atakutoa. Kama ulikuwa umekata tamaa, umefika mahali huoni kuendelea, nataka nikuhakikishie uko mkono wa Mungu mkuu utakwenda kukuinua. Huyu Mungu anayesema kwenye neno lake katika Isaya, anasema mkono wake haujawahi kupunguka na wala sikio lake halijawahi kuwa zito kusikiliza maombi ya watu wake. Huyo ndio Yesu tunayemtumikia na anakwenda kukutendea mambo makubwa ya ajabu. Sasa ninatamani niombe kwa ajili ya ujumbe ambao nataka kwenda nao kwa muda wetu huu mzuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninalibariki jina lako na kulitukuza vile ambavyo umekuwa mwema. Huu ni wakati mwingine tena mzuri ambao watoto wako tunakwenda kusikia ujumbe wa neno lako. Bwana Yesu, ninajua wengine wako vitandani, wengine ni wafanyabiashara lakini wamepata hasara kwenye biashara. Yamkini wako ambao walichukua mikopo na sasa wanayo matishio ya kufilisiwa mali walizo nazo. Bwana Yesu, ninaomba ujumbe huu ukamuinue mtu mmoja. Yamkini huko mtu amekata tamaa, anaona ni heri kufa kuliko kuendelea kuishi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, huyu Yesu aliyetangaza mwenyewe kwenye Yohana 10:10 kwamba alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Ninatamka uzima tele kwenye kazi, natamka uzima tele kwenye biashara, ninatamka uzima tele kwenye masomo, natamka uzima tele kwenye ndoa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ukatutendee mema na kutuinua tena sawa sawa na neno lako. Kwa jina lako takatifu Kristo Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Basi sasa naomba niende moja kwa moja kwenye ujumbe ambao tunakwenda nao pamoja. Ujumbe wetu utatoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 46 mpaka 52. Tutapata ujumbe mzuri hapo na vitu kadhaa vya kujifunza kutoka kwenye ujumbe huo. Maandiko kwenye kitabu cha Marko sura ya 10, ninarudia vizuri ili na wewe mtazamaji wangu, kama uko kwenye gari, uko mahali kokote ofisini, Unaweza ukayapitia vizuri maandiko haya ili twende kwa pamoja. Marko 10:46 mpaka 52, maandiko yanasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea. Shika sana hiyo, elewa sana hiyo. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Wale watu waliokuwa wanamnyamazisha waliposikia Yesu anamuita wakabadilika. Nitasema hiki kipande utanielewa vizuri. Hao ndio wanadamu. Yaani wakati Yesu huyu kipofu Bartimayo anamuita, anamwambia mrehemu, watu wengi sio kidogo walimnyamazisha. Lakini Yesu aliposikia, alipomhurumia, wakamwambia jipe moyo, anakuita, wakabadilika. Maandiko tuendelee, anasema mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ujumbe wangu au kichwa changu cha somo ambacho tunaweza tukaenda nacho na mfululizo wa masomo kadhaa, kina ujumbe kinasema kushinda kelele za wakatisha tamaa. Kushinda kelele za wakatisha tamaa. Mwandishi mmoja wa vitabu aliwahi kusema, akasema kuna thamani kubwa sana ukipata mtu mmoja anayekutia moyo wakati wa mapito kuliko watu 1000 wanaokupongeza unapokuwa umeshinda. Maana yake mtu mmoja anayeweza kukutia moyo kwenye wakati wa kupita kwako ni mtu wa thamani kubwa sana kuliko watu 1000 wanaokutia moyo wakati ukiwa umevuka mahali au umefanikiwa kwenye jambo fulani. Ukifanikiwa, majina ya watu wengi ni rahisi kukuita. Utaitwa, watu watakwambia wewe ni mwamba, wewe ni mtu mzuri. Watu wanaopenda kujiungamanisha na watu waliofanikiwa ni watu wengi, lakini watu hawapendi kujiungamanisha na watu walioshindwa. Kwa hiyo ndio maana natamani sana ujifunze somo hili kwa habari ya kushinda kelele za wakatisha tamaa. Wakatisha tamaa ni wengi kuliko watia moyo. Mwanasaikolojia mmoja rafiki yangu nilimsikia siku moja akasema, na mimi napenda sana psychology, akasema mtoto mdogo anapozaliwa kuanzia umri wa mwaka 0 mpaka miaka 5 anakuwa ameambiwa hapana, ameambiwa usiguse hiki, usifanye hiki mara 40,000, lakini anakuwa ameambiwa ndio au endelea mara 5,000. Ilinipa kutafakari sana. Maana yake kwenye maisha yetu sauti za kutukataza, sauti za kukatisha tamaa ni nyingi mno. Na ndio maana hata unapotaka kufanya jambo fulani unaweza ukapata watu mwanzoni wanaoonyesha wanaweza kuwa na wewe, lakini ni rahisi sana hawa watu kubadilika. Mungu amenipa ujumbe huu. Anatamani mtu mmoja labda uliyekatishwa tamaa na mtu huyu wa karibu yako. Anaweza kuwa ni rafiki, anaweza kuwa mkeo, wanaweza wakawa ni watu wa familia yako kama ilivyotokea kwa Yusufu. Natamani nikuambie ni lazima ushinde kelele za wakatisha tamaa. Sasa nataka nirudi tu kwa haraka nigusie maandiko ambayo tumeyasoma kwenye kitabu hiki cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Maandiko yanaanza kuelezea tu kwamba Yesu alikuwa na msafara, anatoka Yeriko, kuna mahali wanaelekea. Lakini kulikuwa na mtu anayeitwa Bartimayo, alikuwa ni kipofu, anakaa kando ya njia na kuomba.
Kwanza nataka uelewe hii maana ya kuwa kando ya njia inaonyesha ni mtu aliyetengwa. Alikuwa ni mtu ambaye hana watu wa kukaa nao, wanamtenga, wanamwacha hapo ili aombe kupata msaada wa siku kwa siku. Na alikuwa na vazi lake maalum. Yaani kama leo tunavyofahamu vipofu wengine huwa wanatembea na fimbo maalum zinazowasaidia kutembea. Sasa huyu Bartimayo kipofu alikuwa anakaa kando ya njia akiwa na koti lake maalum linalomtambulisha. Yaani hilo vazi akilivaa ni kama ndio identity yake, inamtambulisha huyu ni mtu wa namna gani. Lakini huyu mtu anatupa somo la ajabu sana ambalo natamani tuende nalo kwa sehemu leo. Huyu kipofu alikuwa haoni macho, lakini alikuwa amewahi kusikia habari za Yesu wa Nazareti. Siku moja akasikia anapita kwenye hiyo njia, na yeye yuko hapo akiwa anaomba shekeli za kumsaidia siku kwa siku. Lakini aliposikia huyu mwanaume akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Halafu maandiko yanatuambia hapa tulikosoma, wakati anapiga hizo kelele anasema watu wengi wakamnyamazisha. Nisikilize nikwambie. Unajua inawezekana unaweza kuwa unapita kwenye hilo pito ambalo kwako linakutesa, unatamani kupata msaada wa Mungu. Na wakati mwingine hata umewashirikisha watu ambao unadhani wanaweza kukusaidia, lakini wamekunyamazisha kama Bartimayo alivyonyamazishwa. Ninalo neno la kukutia moyo kwamba pito lako linaweza likawa kero kwa wanadamu, lakini hilo pito ukiziita mbingu ukamuita Mungu, Mungu anayo huruma ya kweli. Mara nyingi huwa ninawaambia watu, mara zote wanadamu wanaweza wakatamani ufanikiwe, lakini hawapendi ufanikiwe kuwapita wao. Haya ndio yaliyotokea kwa Bartimayo. Ana jambo zito linalomtesa, anapiga kelele, lakini watu wanamnyamazisha, wanamwambia kelele, unataka kuharibu protocol ya msafara huu. Pito lake watu wengine kwao waliona ni kero, lakini nataka nikuambie kwenye hilo pito unalopitia leo, kwa wanadamu inaweza ikawa ni kero na hata sio kero, na wengine wakawa kutungia na majina ya dhihaka. Lakini yuko mwanaume mmoja ninayempenda anayewahurumiaga watu wanapopiga kelele mbele zake kwa imani, imani zao zinawagusa halafu zinawasimamisha. Natamani leo shujaa mmoja mahali ulipo, inawezekana wanadamu wamekuchoka na wamekuita majina mbalimbali, na kero ya tatizo ulilonalo, jaribu unalopitia limekuwa kero kwao. Natamani imani yako iinuke, umsimamishe Yesu enzini, asikie kilio chako, ashuke akutendee jambo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa jambo la ajabu, huyu mtu wakati ananyamazishwa hakukubali kelele za wakukatisha tamaa, akubali kumkatisha tamaa. Kadiri walivyomnyamazisha alizidi kupaza sauti yake. Unaposoma haya maandiko unayaona anasema kadiri walivyomnyamazisha akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya. Haleluya. Alipopiga hiyo kelele ikafika masikioni mwa Yesu, anasema Yesu akasimama. Nataka nikuambie, inawezekana kuna watu, kuna wanadamu uliotarajia wakusaidie wamekupita, hawajasimama. Yuko Yesu aliye hai ambaye yeye akisikia kilio chako atatafuta njia mbadala ya kusimama na kuachilia neema ya kuhakikisha unapata permanent solution kwenye maisha yako. Aliposimama wale wanadamu walibadilika. Hapa kuna kitu natamani nikiseme kidogo. Aliposimama wale watu wakamwambia jitie moyo, yani wakabadilika kana kwamba sio wao waliokuwa wanamnyamazisha. Na ukisoma kwenye baadhi ya Biblia nyingine za mafafanuzi wanakuambia sio walikuwa wanamnyamazisha kwa hekima, yani ni kama walikuwa wanamwambia shh, kelele. Yani alionekana sio mtu anayefaa kuingilia ule msafara, sio mtu wa maana. Lakini Yesu alijali kelele za Bartimayo kipofu. Huyu ndio Yesu ninayetaka kuhubiri habari zake, nikuletee haya masomo ya mfululizo kwa habari ya kichwa kinachosema kushinda kelele za wakatisha tamaa. Nataka nikuambie, wakatisha tamaa ni wengi, na ndio maana lazima unapokaa pia huwa tafakari hata aina ya marafiki ulionao. Unajua kuna aina ya watu ukikaa nao, ukiwaambia nataka nianze biashara, nianze kufuata nyanya Iringa kuzileta hapa Dar es Salaam au kuleta mkoa wowote, atakwambia habari mbaya tu, atakwambia nyanya, shangazi yangu alianzishaga hiyo biashara na lori la nyanya lilitumbukia Kitonga. Kuna mwingine ukimwambia nataka nianzishe na nataka kuanza masomo, nataka nianze biashara hii, kuna watu wamejaa taarifa mbaya za kuwakatisha watu tamaa. Lakini natamani uishinde hiyo sauti kama ambavyo aliishinda Bartimayo tunayetaka kwenda kujifunza habari zake hapa. Sasa Yesu aliposikia, alipomuita, Kuna jambo linalonibariki sana. Anasema yule kipofu aliposikia ameitwa, anasema akalitupa vazi lake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Nini maana ya kulitupa vazi? Yesu anapotuita kuna mambo ya kale anayotamani tuyaachane nayo. Yesu unaposikia hii sauti anapokuita, yawezekana ulikuwa ni mtenda dhambi, inawezekana yamkini ulikuwa wewe ni mchepuko wa mtu, inawezekana umeitwa majina mabaya kwa sababu ya tabia ulio nayo. Yesu anakuita kupitia sauti hii, anatamani utupe vazi lako la zamani, utupe maisha yako ya dhambi, uachane na tabia mbaya ambazo ulikuwa nazo. Anatamani kuona unakimbia kwake ili usikie huo mwito wake na kuanza hatua ya maisha mapya. Ndio maana nilipotangulia nimekupa ushuhuda kidogo, nilikuwa ni mtu wa namna gani, lakini namna gani nilikutana na Yesu, na baada ya kukutana na Yesu ameyabadilisha maisha yangu jumla mpaka leo. Kwa hiyo kile kitendo alipoitwa akaachana na maisha ya kale, akakimbia, akalitupa vazi lililokuwa linamtambulisha kama kipofu, akakimbilia muujiza. Natamani leo yamkini una vazi la huzuni, unaweza ukawa umebeba vazi la fedheha, umebeba vazi la huzuni nyingi kwenye maisha yako. Unaposikia hii sauti, tupa hilo vazi, kimbilia kwa Yesu. Amua leo kwamba nataka maisha yangu yaweze kubadilika. Sasa katika ujumbe huu kuna vitu kadhaa natamani niende navyo vizuri kabisa ili upate kunielewa. Ni kwamba mojawapo ya muujiza Yesu uliobeba mafundisho ya imani na vitu vya msingi sana kwenye hili somo, nataka nikutazamishe vitu vifuatavyo. Na kama wewe ni mwandishi unaweza ukaandika vizuri kwamba yafuatayo ni mambo muhimu ya kufanya katika somo hili. Haya ni mambo muhimu natamani nikushirikishe uyaone, upate kitu tunapoendelea kwa habari ya kushinda kelele za wakatisha tamaa. Namba moja, napaswa utambue na ufahamu kwamba Yesu hupita kutupa nafasi ya kipekee. Kwa hiyo huyu Yesu anapopita mahali na kukupa hiyo nafasi ya kipekee, usikose wakati hiyo neema inapopita. Yaani ni kama hivi Yesu hapa anapita kwenye hiki chombo na madhabahu hii ya NYTV. Unapoisikia hii sauti, huyu ni Yesu anayesema na moyo wako. Huyu ni Yesu aliyeandaa somo hili ili upokee uponyaji, ili upokee kutoka mahali ulipo. Kwa hiyo mara zote unaposikia mahali fulani Yesu anapita, unapaswa ujue kwamba hiyo ni nafasi ya kipekee. Yeye anapopita, wewe unapaswa kuipokea hiyo neema kama Bartimayo alivyoamua kuipokea ile neema. Alikuwa anakaa kando ya njia, hakuna watu wanaomjali, na pale alikuwa anatafuta mahitaji ya siku kwa siku. Lakini Yesu alipopita akafanya uponyaji na akabadilisha kabisa historia ya maisha yake. Kwa hiyo elewa hili jambo la muhimu sana kwamba Yesu anapopita mahali popote, hiyo ni nafasi ya pekee wewe kufanya maamuzi na imani yako iinuke ili upate badiliko. Hakuna jambo litatokea lenyewe. Unaweza ukawa umesikia mahubiri mengi sana, unaweza kuwa umesikia, umeenda makanisani mara kadhaa, lakini unasikiliza unaondoka. Nimekuombea hii neema, unaposikia ujumbe huu ufanye maamuzi ya kina ya wewe kuchukua hatua ili uendelee kuona neema na muujiza wa pekee kwenye maisha yako. Hilo ni jambo muhimu sana kwenye hili somo. Lakini jambo lingine la muhimu sana la pili ambalo natamani tulijifunze kwenye somo hili, namba mbili, ni kwamba imani ya kweli huvuta huruma ya Yesu. Hili ni jambo muhimu sana kwenye hili somo. Imani ya kweli inavuta huruma ya Yesu. Huyu alikuwa macho haoni, lakini moyoni alikuwa yeye haoni kwa macho, lakini rohoni alikuwa huyu mtu anaona, amejaa imani. Hakutendewa na Yesu kwa sababu tu alikuwa ni kipofu. Kuna watu wengi waliokuwa na macho na walisikia Yesu anapita, hawakuwa na imani kama aliyokuwa nayo Bartimayo. Mungu akupe neema ya kiwango chako cha imani kiinuke. Usitembee kwa mazoea. Yamkini umesikia mara kadhaa habari za Yesu. Kwa hiyo hii pointi yangu ya msingi sana kwamba imani ya kweli huvuta huruma ya Yesu na kuvuka vikwazo, kama ambavyo Bartimayo aliweza kuvuka kikwazo cha kunyamazishwa. Aliambiwa kelele, aliambiwa nyamaza, na maandiko yanathibitisha kabisa kwamba waliomnyamazisha walikuwa ni watu wengi, sio watu wachache. Lakini kwa sababu alikuwa na imani ya kweli, iliivuta huruma ya Yesu na ikamfanya Yesu kusimama na kuambia aje, na akatendewa na mbingu. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kuwa na imani ya kweli. Na hapa ninapoongelea imani ya kweli, unapaswa wewe kwanza usikie ujumbe kama huu. Imani ya kweli sio ile ya kuambatanisha na vitu. Imani ya kweli ya kuliamini jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu, halijawahi kuexpire. Wala sio hii imani ya viambatanisho vyovyote. Kuwa na imani ya kweli ya kulishika jina la Yesu, utaona matendo makubwa ya ajabu ya Mungu kutendea.
Nimejifunza na nimeona shuhuda nyingi sana kwa mifano kabisa. Wakati mwingine kwenye hii dunia tunayoishi unaweza ukawa na ndugu wanaoweza kustahili kukusaidia, wasikusaidie. Na huwa ninawaambia watu sana, sisi wa Afrika tuna tabia mbaya sana ambayo tunapaswa Mungu atuponye na kutusaidia. Wakati mwingine anaweza kuwepo mtu ambaye alipaswa kusaidiwa, labda ni mgonjwa, hata msaada labda wa 30,000 au 15 tu, lakini watu wakashindwa kumsaidia, akafa. Alafu aliyemnyima 30,000 au 20 akamnunulia jeneza la 700,000 au akamnunulia suti ya 500,000 au akanunua maua ya kwenda kupamba kaburi ya bei ghali kuliko kufanya ambacho walipaswa kufanya. Tunajifunza kwa Bartimayo. Alitaka msaada, tena sio kwao, anaomba kwa Yesu, lakini bado wanamnyamazisha. Yani yeye hitaji lake kwa watu likawa kero. Sasa tambua jambo hili kwamba imani ya kweli huwa inavuta huruma na kushinda vikwazo. Mungu akupe neema ya kuwa na imani ya kweli kwa Mungu wako, hata kama leo unapitia jaribu zito, unapita wakati ambao ni kama wagiza. Kwa neno hili Mungu anataka kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine na kuwa na ushuhuda usiokuwa wa kawaida. Lakini jambo lingine la tatu ambalo ni muhimu sana kwenye ujumbe huu tunalojifunza, usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Unajua rafiki yangu, watu wana maneno. Mara nyingi huwa ninawashuhudia watu, nawaambia mimi wakati nasoma nilikuwa mkorofi sana. Na nilikuwa mkorofi kwa sababu ukorofi wangu ulichangiwa na walimu wangu waliokuwa wananifundisha shule. Maana nikiwa shule, nikiwa mdogodogo, watu wengi walikuwa walimu wananiita wananiambia, we fupi, njoo hapa. Kwa hiyo wakanifanya nijitahidi kuonyesha urefu wangu kwenye vitendo. Wakanisababishia kuwa mkorofi. Mimi nikiwa mdogodogo nakumbuka nilikuwa watu wakija, mgeni akija nyumbani kwetu, kama ni mrefurefu ninamfanyia vyovyote vile nimbembeleze tutoke naye nje. Tukitoka nje tu namuuliza unatamani tuanze nini, ni ngumi au mieleka? Kwa sababu nataka nijaribishe kujionyesha urefu wangu kwenye vitendo. Lakini ninamshukuru Mungu mno na kumpenda mno. Nilipookoka nikakutana na neno la Mungu linasema huyu Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Kwanza nikajikubali, ukorofi ukaondoka kabisa. Kwa nini nasema haya? Watu wana maneno. Hata wanadamu wa kawaida wanasema waache waseme mchana, usiku watalala. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kukatishwa tamaa haraka na maneno. Mtu mmoja akasema kama ambavyo maji machafu yanaweza yakasababisha mimea kumea, yani anasema mimea inaendelea kustawi inapomwagiliwa maji machafu, hivyo hivyo unapoongelewa maneno machafu yasikukatishe tamaa, endelea kusonga mbele, kwa sababu watu wana maneno, lakini Mungu ana neno lililo hai. Kwa hiyo usikubali kukatishwa tamaa na maneno ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaiona hapa tofauti kwamba wale wale ambao walikuwa wanamkatisha tamaa Bartimayo, baada ya kuambiwa Yesu anamuita walibadilika. Ni nini maana yake hii? Wale wale waliokuwa wanamwambia nyamaza, walimwambia jitie moyo, inuka, anakuita, wakabadilisha statement zao. Nataka nikuambie watu wote huwa wanapenda kujiungamanisha na watu walioshinda. Hasa shida huwa ya watu wengi leo, huwa wanakata tamaa na kelele za watu. Ndio maana nimekuambia ni lazima ushinde kelele za wakatisha tamaa. Hao wakatisha tamaa ni wengi, wale wale waliomwambia nyamaza, kelele, lakini alipoambiwa wanakuita walibadilisha. Yaani kama ingekuwa leo tungesema kuna ofisi mbaya sana ambayo siipendi leo ya watu wanajiita machawa. Yaani ghafla baada ya kusikia Yesu anamuita walitokea machawa wakajiungamanisha nao. Wakamwambia anakuita. Yamkini wengine angekuwa leo wangemwambia mwamba kweli kweli wewe. Wangeanza kumpa maneno mengine ya kumsindikiza kwenda kwa Yesu wale wale waliokuwa wanamnyamazisha. Rafiki yangu, nataka nikuambie, inawezekana kuna watu wanakucheka sana baada ya kujua yamkini mkopo uliochukua haujafanikiwa, hauendi vizuri. Na wako wanaoshangilia na kufurahia kuona yamkini nyumba yako inataka kuuzwa, vitu vyako vya thamani uliokuwa unavipenda vinakwenda mlama. Kuna watu wanaweza wakawa wanakuchekea mdomoni, lakini wanafurahia mno kwenye situation ulionayo. Yuko Yesu anayetuhurumia. Na usikatishwe tamaa na maneno ya watu, hakikisha unasonga mbele. Watu wanayo maneno, wanaweza kukuambia vitu vingi ambavyo yamkini wakafurahia. Tena wengine wanaweza wakawa sio watu wa mbali, wanaweza wakawa ni watu mliozaliwa nao familia moja, wanaweza wakawa ni watu uliowatarajia kukusaidia. Hivi karibuni kuna siku nimekutana na kijana mmoja, aliniambia namna alivyoumizwa na ndugu yake wa karibu, ni mjomba wake. Aliongea kwa masikitiko sana na mimi mpaka nikajisikia vibaya. Akasema yule ni mtu niliyekuwa namsaidia usiku na mchana, Lakini alinichangia mimi kupatana na watu wasiofaa kuhakikisha anadidimiza maisha yangu. Natamani neno hili likuinue kwamba usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Lakini pia tambua hapo kwamba kama vile unavyoona wale wale waliokuwa wanamkatisha tamaa waliposikia Yesu anamuita wakamwambia jitie moyo. Nataka nikuhakikishie kwamba unapaswa kufahamu kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutupa heshima katikati ya watu waliotudharau. Yesu huyu huwa mara nyingi anatupaga heshima katikati ya watu waliokunyanyapaa, katikati ya watu waliokudharau, katikati ya watu waliokukatia tamaa. Na ndio maana huwa ninawaambia watu wakikukatia tamaa, wewe endeleaga kusonga mbele. Ninapenda sana usemi mmoja wa King Junior Martin Luther. Yeye aliwahi kusema akasema, kama huwezi kupaa au kuruka, hakikisha unakimbia. Lakini kama huwezi kukimbia, basi hakikisha unatembea. Na ukishindwa kutembea, hakikisha hata basi unatambaa. Jambo la msingi, usikutwe mahali ulipo, uendelee kusonga mbele. Maana yake kelele za wakatisha tamaa zisikufanye kuendelea kubakia mahali ulipo. Na ndio maana neno mahali pengine linasema mwenye haki anaweza kuanguka mara 7, lakini atainuka tena. Lakini jambo lingine la muhimu sana, pointi yangu nyingine ya muhimu ni kwamba imani huacha mambo ya zamani na kuambatana na mambo mapya. Hili tumeliona pale pia Bartimayo alipotupa vazi. Maana yake unapomwamini Kristo, hakikisha unaachana na mambo ya tabia za kale. Achana na marafiki waliokuwa wanakufanya, wengine yamkini wanakupeleka kwenye ulevi, wanakupeleka baa, wengine wanakupeleka umekuwa mzinzi, umekuwa na tabia za ajabu, hata mtaani umepewa na majina yasiyofaa. Sasa mara nyingi tunapokimbilia kwa Yesu, tunaachana na mambo ya zamani, tunaanza mambo mapya. Tunaanza kukimbilia mafundisho ya neno la Bwana. Tunaanza kusimama na kutamani kuiona hiyo neema ya Mungu ili tufundishe. Maandiko yanasema kwenye Yohana 17:17, anasema neno la Mungu ndio kweli. Anasema uwatakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo maana yake tunapomkimbilia Kristo, tunaachana na mambo mapya, tunalikimbilia neno. Na tunapolikimbilia neno, kuna vitu vinaendelea kuumbika ndani yetu, hatuendelei kubakia kuwa wale wale. Kuna vitu vinaendelea kufanyika kwa sababu neno linatupatia mambo mengine mapya mazuri mno. Mzee mmoja wa makamu miaka mingi iliyopita, watoto wake waliwahi kumuuliza wakamwambia, kwa nini baba, muda mwingi sisi tunapendelea tunasoma magazeti, lakini wewe muda mwingi uko kwenye Biblia unasoma Biblia? Wao wakawa wako wanapenda magazeti ya udaku na vitu vingine kadha wa kadha. Yule mzee aliwapa jibu moja ambalo huwa analifurahia sana. Aliwaambia wale watoto wake, akawaambia, mimi sipendi sana magazeti kuliko kupenda. Kwa nini napenda neno? Akawaambia, mara nyingi nilijigundua kwamba ninaposoma magazeti, ninaingia kwenye magazeti nikiwa msafi, natoka nikiwa mchafu. Lakini nafurahia neno la Mungu kulisoma. Kwa nini? Kwa sababu nikiingia nikiwa mchafu, huwa ninatoka nikiwa msafi. Neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linabadilisha mawazo na mtazamo wetu. Kama kuna vitabu vingi unavipendelea kuvisoma, kifanye kitabu cha neno la Mungu kuwa ni miongoni mwa kitabu chako namba 1, halafu vingine vifuate. Kwa sababu gani? Hicho ndicho kitakachotupa upya, kuachana na mambo ya zamani, kuachana na ile tabia ya zamani waliokuwa wanakujua watu, hata kama kuna majina uliitwa huko mtaani. Na nataka nikwambie, hiki kitabu cha neno la Mungu ukikianza kukisoma, jina lako litabadilika kutoka kuitwa Changudoa utaitwa mtumishi wa Mungu. Uliyekuwa unaitwa majina ya ajabu huko mtaani, yamkini ni baba ulikuwa ni mlevi wa kutupa, unaitwa funika pipa, kwa sababu kabla ya pombe kuisha hujarudi nyumbani. Utatoka kuitwa funika pipa, utaitwa mzee wa kanisa, utaitwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakikisha unaposhinda, achana na mambo ya zamani, ambatana na mambo mapya. Hilo alilifanya huyu mtu wa Mungu Bartimayo. Alipoitwa anasema alitupa vazi, akakimbia, akamkimbilia Bwana Yesu. Aliachana na kile kitu kilichokuwa kinamtambulisha zamani kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani, yeye ni ombaomba, akakimbilia msaada, akamkimbilia Mungu aliye hai. Lakini jambo langu la mwisho, pointi yangu ya mwisho kwa leo inasema kupona na kubarikiwa na Yesu ni mwanzo wa ufuasi wa kweli. Tunamuona huyu Bartimayo alipopona, anasema mstari ule wa mwisho wa 52, anasema akafuatana naye. Yaani baraka tunapokutana na Yesu akatufanyia mambo yasitufanye, maana ingekuwa rahisi tu kwamba baada ya kuanza kuona alikuwa haoni, sasa anaona. Yamkini angetamani kwenda kuanzia baa, atazame vitu alivyokuwa havioni, aangalie watu wanaojirusha, Aangalie watu wanaomwagilia moyo. Lakini huyu mtu akafuatana na nani? Akafuatana na Yesu, maana alijua huko ndiko kwenye msaada. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, unaposhinda kelele zozote za watu waliokukatisha tamaa, hakikisha unafuatana na Yesu. Huko ndiko utakapopata msaada wa kweli. Huko ndipo utakapopata majawabu ya maswali yaliyowashinda wazazi, yaliyowashinda wasomi, yaliyowashinda watu wenye mali, wa namna yoyote ambao yamewashinda na wewe kupata majibu. Ukifuatana na Yesu, hayo mambo yatapata majibu. Ninapomalizia, ninatamani nitamke neno na maombi kwenye huu ujumbe wa kushinda kelele za wakatisha tamaa. Natamani niombe, yamkini kuna mahali kuna mtu ulikuwa uko chini umekata tamaa. Na hapa ninapomalizia, ninaamini utawekewa na namba zangu kama utahitaji msaada wowote wa maombi. Mimi huwa simu yangu ni masaa 24. Naomba na watu wengi sana. Ukitaka pia kama namna gani uweze kufika kanisani, kama nilivyokuelezea mahali tulipo sisi tuko kanisa linaitwa TAG Kinondo. Hapo mahali ukifika utapata msaada mzuri kabisa wa kiroho. Lakini natamani sasa nitamke neno la maombi. Yamkini kuna mahali mtu ulikata tamaa na kuna watu walikusema maneno yaliyosababisha moyo wako uko chini sana. Natamani neema ya Mungu ikuinue tena, kama ambavyo Bartimayo alishinda na alipokea muujiza wake. Wewe uwe Bartimayo wa leo ambaye utatupa vazi, utapokea neema ya kusonga mbele. Kama ni biashara zako zilikuwa zimefika mahali pabaya, yamkini ulikata tamaa kuendelea na masomo, umekata tamaa hata na huduma. Kwenye huu utumishi pia sio jambo rahisi. Kuna mambo mengi mno ya kukatisha tamaa. Wakati mwingine waliokukatisha tamaa ni wale ambao ulitarajia wangekutia moyo. Neno hili la kushinda kelele za wakatisha tamaa likuinue tena na kuendelea kusonga mbele. Naomba mahali ulipo unaponifuatilia, unaweza ukainua mikono yako juu kama uko mahali pazuri, lakini kama uko barabarani, labda unaendesha gari, unaweza ukatulia tu. Natamani nitamke neno kwa ajili yako ambaye umekabiliana na mambo yoyote ya kukatisha tamaa, ili uone mkono wa Mungu ukikuinua tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakubariki na kulitukuza jina lako Bwana kwa ajili ya ujumbe huu ambao utaendelea. Lakini yamkini kuna mtu amekata tamaa, amekabiliana na vitu. Kuna sauti zilizomnyamazisha, zinaweza kuwa ni za mazingira, zinaweza kuwa ni za kazini kwake, zinaweza kuwa ni kwenye huduma. Amekabiliana na sauti zilizomnyamazisha. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea neema ya kuinuka tena. Pokea neema ya kushinda kelele za wakatisha tamaa. Bwana akuinue mahali ulipo. Kama ulikabiliana na mambo yoyote ambayo kulikuwepo na watu ambao wanashangilia na kufurahia katika eneo unalopitia, mkono wa Mungu aliye hai ukuinue tena kutoka mahali ulipo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ni mgonjwa huko kitandani, umeugua kwa muda mrefu, umekata tamaa, natamka neno la uzima na uponyaji. Maana neno la Bwana linasema kwenye Yohana 10:10, anasema Yesu alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwenye biashara, pokea uzima kwenye ndoa yako, pokea uzima kwenye kazi, pokea uzima kwenye huduma, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakubariki. Asante kwa ajili ya neema hii ya pekee. Naendelea kuomba neema ya pekee kwa ajili ya madhabahu hii ya NYTV. Bwana, inapoendelea kuwafikia watu wako mbalimbali, tukasikie shuhuda za matendo makuu ya watoto wako ambayo umewatendea. Katika jina lako takatifu Kristo Yesu, Baba, nimeomba na kushukuru. Unaweza kusema amina mahali ulipo. Basi wakati huu ninapohitimisha, naomba nikutajie namba zangu za simu. Unaweza ukawa na jambo lolote la kuwasiliana. Namba zangu za simu, kuna ya namba ya Yas au Tigo 0717 52 00 00. Hiyo ni namba yangu Mchungaji Kassian Alois Mwenyasi. Lakini nina nyingine pia ya Voda ambayo ni 0766 52, zinafanana huko mbele hivyo hivyo 00 00. Kwa hiyo Tigo ni ya 17 0717 52 00 00 na Voda 0766 52 00 00. Naamini yamkini NYTV wanaweza wakakuwekea hiyo namba, unaweza ukaiona hapo inapopita, na kama utahitaji maombezi au msaada wowote Wa ushauri kwa ajili ya jambo lolote ambalo unapitia, unahitaji ushauri pamoja na maombezi, tuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Tumefikia mwisho, lakini tukutane kipindi kijacho, Alhamisi ya wiki ijayo tutakuwa na mfululizo wa hivi vipindi. Usikose kuendelea kufuatilia. Mungu wa mbinguni akubariki na kukutendea mema.